Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa wazima wa afya, tukiwa hapa na salama na amani katika furaha. Sitaki niseme mingi kwa leo. Leo ni siku ya kuwakabidhi meza na viti, nafikiri vya wanafunzi 500 kama sikosei, na misahafu 500 nafikiri na 20, na mitandio 600 naomba wapewe wanafunzi wa kike, lakini niliuliza hapa nikaambiwa kuna wanafunzi 750. Kwa hivyo 150 Sheheme mutanidai mtakapokuja mjini siku yote Bwana Abduli atawakabidhi inshallah.
Inshallah.
Na nimesikia kilio chenu kuna mambo manne. Kwa hivyo kwa sasa inshallah nitayabeba mawili kwa matatu. Suala la mwanzo ni mambo usafiri. Nitawatafutia inshallah gari moja baada ya Ramadhani kwa uwezo wa Mungu, aina ya Noah au Alfa itakuwa imefika hapa inshallah. Kwa hiyo
Allahu Akbar.
Bwana Abdul wewe utabeba dhamana, kama mimi nimehitajika wewe upo, utahakikisha umelifanya swala leo wewe na Sheikh Othman hapa. Suala la pili nimeambiwa mlezi. Mlezi halitaki tochi, mlezi nipo mwenyewe. Hawa wote ni watoto wetu, kwa hivyo halina tatizo hilo, limepita. Kwa hiyo haya mawili nayabeba. Suala la tatu nimeambiwa suala la posho. Suala la posho nafikiri tumefanya mwaka mmoja, na Sheheme juzi tumekaa tumezungumza, akasema, nikamtia pressure nikamwambia sijui kama tutaendelea. Nilikuwa namtia pressure kidogo kwa sababu mimi ni mtu wa maskhara, napenda maskhara sana. Kwa hivyo suala la posho tutaenda kwa sasa inshallah kama tulivyokuwa tunafanya. Nilikuwa mimi natoa nusu na Mheshimiwa Rais anatoa nusu, alinituma akaniwakilisha nije, na leo kaniwakilisha pia nije. Kasema bado niendelee vile vile, kama ninachotoa yeye atatoa nusu na mimi nitatoa nusu kwa muda wa miaka miwili panapo uhai. Binadamu nimehitajika, hawa hapa watabeba wao dhima mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Lakini chingine nachoomba watoto wangu, tujitahidini tuhifadhi Qur'an, tuseme Qur'an na malezi. Wazee wangu sote ni wazee, tuwalee watoto wetu vizuri, tusiwaachie tu watoto wakadaika na dunia. Manake dunia inatuhadaa, watoto simu zinawadanganya. Kwa hivyo tuwatizame watoto wetu. Hata mtoto akiwa mkubwa akiwa na simu, basi time nyingine chukue simu itizame, kwa sababu watoto ni wajanja. Anaweza kuweka kitu kwenye simu akati password, mwambie itoe, na usimwambie time gani, wewe ivamie simu, mwambie toa password hapa. Ukimwachia dakika moja, kile kitu kibaya kiliomo anakifuta, wewe huna habari. Kwa hivyo naomba sana wazee wangu wa kike na kiume, tushirikiane, tulee watoto wetu. Kwa haya machache nashukuru sana, asanteni sana. Sheikh Usman, nakuomba japo maneno mawili utoe, khairu kalam makala wa dalla. Inshallah, shukran, fala tafadhali.
Inshallah nitatoa maneno mawili, yangu ni mawili. Moja ni kuhimizana sisi Waislamu kusaidia Waislamu wenzetu walio na haja, na hakuna waliokuwa na haja nzito kama waalimu wa vyuo vya Qur'an na wanafunzi wao. Leo ndugu Bopar amejitolea haya. Yeyote mwingine katika Waislamu anayetusaidia, anayetusikia kupitia vyombo hivi, tunamwambia na yeye atafute madrasa yoyote iliyo karibu naye au pahala popote panapofundishwa dini, aulize kuna matatizo gani. Kama anaweza kusaidia yeye asaidie, kama hawezi amtafute yule ambaye anaweza ili aje kuwajibika. Dini yetu ni dini ya kusaidiana. Kuna sura kamili inaitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana. Na ndio maana Allah akaanza kusema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, mpaka mwisho wa aya. Maana yake watu wasaidiane, na hakuna msaada mkubwa kama kuhakikisha mtoto anasoma kitabu cha Allah kama tulivyosikia hapa. Sote tumefarijika, tunatamani bismillahi masha Allah kuwa na watoto kama hawa ambao Kitabu cha Qur'ani kimekaa, kimetulia katika kichwa, katika moyo, kwa aya na nambari na juzu. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kama kuna malipo ya kulipa hivi, basi hayana idadi. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie wazazi waliowatoa watoto hawa wawe na baraka majumbani mwao, na walimu waliowasomesha wawe na baraka katika maisha yao, na matajiri wanaojitolea kama ndugu Bopar, Mwenyezi Mungu awafungulie na kuwafanyia wasaa riziki zao na kuwapa siha na afya, wazidi kuendelea kuwasaidia ndugu zao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.